Mwanamke mmoja ajulikanaye kwa jina la Jacqueline Mkonyi mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Sombetini jijini Arusha amekutana na kipigo kutoka kwa mume wake Isaac Mnyagi na kung'olewa meno mawili pamoja na kutobolewa jicho kwa kile kinachodaiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Akizungumza na wanahabari nyumbani kwa wazazi wake eneo la Sinoni kata ya Daraja Mbili jijini Arusha, Jacqueline amesema baada ya kupata kipigo hicho alichukuliwa bila kujitambua na kupelekwa nyumbani kwa wazazi wake Sinoni na kutupwa getini. Akisimulia tukio hilo, Jacqueline amesema mwanamume huyo amekuwa akimpiga mara kwa mara.
Naitwa Jacqueline Elimlisi Mkonyi, nilikuwa naishi Sombetini. Tukio lilitokea tarehe 23 usiku kwenye saa 5 hivi. Chanzo cha tatizo, mimi nilitoka nyumbani mchana kwenye saa 9. Nilikuwa nimeitwa na mjomba wangu, alikuwa anatokea huko Simiyu, ni mwenyekiti wa CCM huko. Nilimpigia simu, kuna shida zangu nilimueleza, akaniambia nakuja Arusha, nikifika nitakwambia. Basi alipofika akaja akanipigia simu akaniambia nifuate mjini, nikamfuata mahali alipokuwepo. Nikawa nimekaa naye, wakati nimekaa naye ilikuwa kama saa 10 naenda saa 11. Huyu mume wangu akanipigia simu akaniuliza uko wapi? Mimi nikamdanganya, nikamwambia niko nyumbani. Akasema mbona kama uko nyumbani, nipe simu niongee na mtoto. Nikamwambia niko nyumbani, niko uwani. Akakata simu. Mimi baada ya kuona hivyo nikajua hapa akiendelea kunipigia itakuwa shida. Nikamwambia mjomba wangu ngoja mimi niende nyumbani. Alafu kama vipi utanifuata nyumbani tukamalize kuongea nyumbani. Akasema sawa. Nikatafuta pikipiki nikaondoka. Huku nyumbani mimi huwa naishi na watoto wangu na watoto wake. Sasa nahisi atakuwa alimpigia mtoto wake simu kuhakikisha kwamba nipo au sipo. Baba akamwambia sipo. Basi mimi nikafika nyumbani. Nilipofika nimekaa kaa, baadaye nikampigia mjomba wangu. Alikuwa huko mjomba wangu, mamangu mdogo, binamu yangu, rafiki yake mamangu mdogo na dada mmoja anayefanya kazi na huyo mjomba wangu. Wote wakakubali. Wakaja nyumbani wakanifuata. Tukawa tumekaa nao pale nyumbani sasa, wakiwa kama wageni wangu. Tumekaa wakawa nikaenda dukani, kila mtu anachokunywa nikawaletea, kwa wanakunywa bia. Nikawaletea kila mtu, tunaongea tunaongea tunapiga story. Mimi sina leo lile, na kuanzia muda huo hakunipigia tena. Nikasema na mimi kwa sababu tayari niko nyumbani, hamna shida, hata akinipigia nimeshafika nyumbani. Sasa tumekaa, imefika saa 3 inaenda saa 4, wale ndugu zangu wakaniambia, sisi sasa muda umeenda, tunaondoka. Nikamwambia haya, hamna shida, simbaki hata mlale. Nikawa na watani watani, wakasema hatulali, tunaondoka. Basi wakaondoka. Walipoondoka mimi nikaenda nikafunga geti, nikaingia kabisa ndani na mimi nikakaa tayari kwa kulala. Nikiwa bado sijalala, lakini niko chumbani. Kidogo nikasikia honi getini.
Saa ngapi?
Ilikuwa saa 5 hiyo. Usiku. Akatoka yule mtoto wake wa kiume akaenda kufungua. Mimi kwanza nikasema ametoka wapi saa hizi? Maana ana muda karibia naenda mwezi wa 3 hajaja nyumbani, yuko hapo Moshi. Haya basi akafunguliwa na mtoto wake akaingia. Mimi nikatoka chumbani, kama nimesimama tu pale sebuleni namsubiria aingie. Ameingia hajanisemesha kitu. Hapo niliposimama akanipita akaenda chumbani. Sasa mimi nikawa namfuata huko chumbani. Namfuata hivi na yeye anatoka. Akatoka na mimi sasa. Yaani hamna kusemeshana wala nini. Katoka na mimi akanitupa kwenye kochi. Hapo hapo yaani hajaongea na mimi kitu. Zaidi ya kuanza tu, nitakuwa malaya wewe, sijui nini, maneno mengi ni kunipiga. Nikawa siwezi tena kujitetea, nimeshazidiwa, amenipiga. Yaani nikawa sielewi, mimi naona tu ni mateke, mangumi, mkanda, ni sielewi. Basi akamaliza akachukua pliers, akaniambia fungua mdomo. Nikamwambia nisamee kweli unanitaka kuning'oa meno. Akaniambia fungua, yani leo nakung'oa yote. Akafanikiwa akanishika, yani akalishika, alitoa lile jino jamani. Likatoka damu zikawa zinatoka. Amaliza pale akaendelea na mikanda sasa kumigongoni. Alipomaliza akasema twende nikupeleke kwenu mbwa wewe, kafie huko. Nini? Akanibeba mimi na mtoto wangu wa kiume ambaye si wa kwake, ni wa kwangu mimi. Akasema nenda na mtoto wako. Akatubeba vizuri kwenye gari na watoto wake akawabeba kwenye gari.
Kafika hapa akampigia mamangu simu, toka nje mchukue mtoto wako. He, mamangu akasema kuna nini? Akafungua ndo akanikuta akapewa, yaani akampa hivi kanisukuma hivi. Afu akawasha gari akaondoka zake. Ndo mpaka hivi leo.
Labda yeye ugomvi wake mkubwa au chanzo kikubwa cha yeye kuanza kukupiga hivyo ni nini? Yaani chimbuko kulikuwa,
Hiyo yani hataki nitoke.
Na wewe ulisema kwamba kuna muda ulimdanganya kwamba uko nyumbani. Kwa hiyo ulifanya nini?
Yani hiyo ndo yani hataki niende mahali. Yani hataki hata ndugu hata nije hapa nyumbani hataki. Hataki ndugu, hataki niwe na marafiki. Yani hataki kitu chochote. Sasa wakati mwingine mimi nashinda, mimi ni binadamu, mimi nitaacha kuongea na ndugu zangu au kwa
Alishawahi kukuhisi una mahusiano nje na yeye?
Mara nyingi ndio hivyo anakuwa akisema.
Alishawahi kufuma na mwanaume?
Hapana, hajawahi kunifahamu.
kwa hiyo chimbuko la ugomvi wote ni
Ni wivu wa mapenzi.
Ni wivu sasa.
kuhisi kwamba, yaani ni kuhisi kwamba
Kuhisi kwamba kuna vitu namfanyia, namdanganya, na mchiti labda.
yeye anakuja nyumbani baada ya muda gani? Yaani anapoenda Rombo au wapi wapi wapi.
Yaani kwanza kabla ya hapo tulikuwa tuna ugomvi tu wa kwenye simu mkubwa tu. Hii kumwambia mbona uko tu hapo Moshi, mbona hauji nyumbani? Nikimwambia nimfuate hataki. Nikimwambia basi njoo hata weekend, na mambo mengi sijui nini. Yaani tulikuwa hatuko sawa. Siku moja simu yangu amechukua kwa sababu kuna message ziko kule. Siku kabla ya kunipiga yeye alinitukana, akanitumia message ananiambia na nili usinitishie, nina uwezo wa kuchukua mwanamke yoyote na nikazania watoto hata 20. Sijui usinibabaishe nini, weka sijui nini. Umeona? Na Moshi kuna mwanamke. Sio mume wangu, sijafunga naye ndoa lakini nimeishi naye na nimezaa watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Okay.
Yeye alinikuta mimi tayari na watoto wangu, tukakubaliana tu tukaishi, ndio tukazaa watoto wawili.
Anaitwa nani?
Anaitwa Isaac Mnyagi.
Anafanya shughuli gani?
Ni mwalimu wa ujasiriamali, mambo ya ujasiriamali.
Isaac nani?
Isaac Robertson Mnyagi.
Mnyaki.
Mnyagi.
Mnyagi.
Aha. Na labda yeye wivu wake mkubwa kwako wewe.
Labda mpaka sasa hivi mmeshatoa taarifa polisi?
Ndio. Juzi hiyo sasa nimeshatoa taarifa polisi na nilitibiwa ile juzi, nilienda Kaloleni nikapewa peferi, nikaenda nikapata matibabu, bado naendelea na matibabu na Jumatatu natakiwa tena kurudi hospitali.
Anza sasa, nimeshatoa.
Na hiki kipigo ni cha mara ya kwanza tangu umeishi naye au ni?
Ameshawahi kunipiga tena. Ya, nikiwa mjamzito kabisa wa huyu mtoto mdogo. Alishawahi kunipiga mpaka nikawa namwambia utamuua mtoto tumboni, ananiambia mwache afe. Alishawahi kunipiga na shahidi ni mjomba wangu na mke wake. Maana baada ya hapo niliwafuata wao nikawaeleza na kuwaonyesha alivyonipiga, akaitwa tu tukaongea ongea nikamsamehe, yakaisha. Hapo kwenye jicho kwa kweli sikuona ameshika nini. Lakini nimeshonwa hapo mitatu na jicho ndo kama mnavyoliona. Na mdomo huu amening'oa jino kwa kutumia pliers akiwa ameishika na mkono wake. Na huku mgongoni ni mikanda. Alikuwa akinipiga ninaniza mikanda, alikuwa ananipiga ule upande wa chuma ule. Huku kote huku. Na huu mkono alikuwa anaukanyaga kanyaga, yaani ameweka chini hivi, anapanda panda hapa juu hivi na huu mguu. Anakanyaga kanyaga hivi hivi. Kwa hospitali walikuwa wanajaribu kuniambia nifunge ili nione na ili. Naona mawingu mawingu tu, yani sioni kitu kamili, sielewi.
Naitwa Elimisi John Mkoni, ni baba yake na Jacqueline, mtoto wangu aliyepigwa. Siku ya juzi tukiwa tumelala saa 7:30 usiku, tulipigiwa simu na mwanaume ambaye anaishi na Jacqueline kwamba tokeni nje mje mchukue mzigo wenu hapo nje. Kilichotokea, mama aliamka, hakujua ni mzigo ni kitu gani. Mama aliamka akamkuta mtoto ametupwa getini akiwa na mtoto wake ambaye si mtoto wake wa kuzaliwa, sio mtoto wa bwana aliyemzaa. Basi kilichofanyika sisi ni kumchukua mtoto, sababu yule bwana alishawasha gari moto na kuondoka. Tukamchukua mtoto tukamwingiza ndani. Wala hatukujua alikuwa ameumia kiasi hicho. Sisi tuliamua kumwambia alale. Kwa hiyo maajabu ya Mungu, asubuhi tulikuja kukuta vituko, mtoto kang'oka meno, katobolewa jicho. Hatukujua kwamba ameumia kiasi hicho. Hata mimi nilipoondoka asubuhi kwenda mjini kwenye shughuli zangu, sikujua mama yake ndio aliyemuona.
Akampigia simu akamwambia, unajua lile tukio la jana ni hatari sana, yule mtoto hana meno, jicho limetobolewa. Ndio sasa nikamwambia basi fanyeni bidii haraka apelekwe hospitali. Kwa hiyo huyu mtoto sisi tumempeleka hospitali, baada ya kumfikisha hospitali madaktari wamemwangalia, wakakuta jino moja limetoka moja kwa moja, tena moja kwa moja wala halikubaki kitu, nyingine linatingishika. Wao wakasema kutokana na uvimbe alionao asubiri waje angalie kama litakaza au liachwe tu. Jicho walikuta jicho limevimba sana na linatoa maji na damu. Kwa hiyo walichokifanya wao ni kusema kwamba mpaka uvimbe utakapoisha, walishona tu ile sehemu alikuwa ametoboa, wakashona miezi 3. Wakamwambia aende nyumbani mpaka uvimbe utakapoisha, waje angalie jicho kama ni zima au limepasuka. Basi tu baada ya kutoka hospitali mimi niliamua tu kwenda polisi kutoa ripoti na PFC na RB nayo. Kesho yake nikaamua kwenda kwa OCD. Nikaongea na OCD, OCD akanipa askari. Tukaandika maelezo, OCD akanipa askari, tumeenda kumtafuta huyu bwana tumemkosa. Kwa hiyo tulipomkosa askari akarudi kituoni na mimi nikarudi huko. Ndio baadaye nikaona suluhisho labda nitafute waandishi wa habari wanisaidie hili jambo wakati naendelea na process za polisi. Ndio mahali tulipofikia mpaka sasa hivi.
Huyu bwana unamfahamu vizuri?
Huyu bwana kwa kweli najua kwamba anaishi na huyu mtoto lakini sio mume wake. Mume wake wa ndoa na alileta mahari na kufunga ndoa yupo, isipokuwa bwana alimlaghai akaachana yule bwana akaenda kuishi naye. Na mateso yote anayopata ni kwa ajili tu ya kuachana na yule bwana. Yote wasingempata. Nimesema tu ni tamaa za watoto. Ndio kitu kilichotokea.
Alishawahi kuja kujitambulisha kwa?
Hata siku moja hajawahi. Ni kupita tu na kusalimia labda ni hajawahi wala hajawahi kuongea kwamba niko na mtoto wenu. Mtoto tu aliamua kukaa huko, hatukuweza kumuingilia. Ndio watoto wa kisasa sasa hivi hawezi kuwavuruga wala kuingilia. Kweli mama yake huyu mtoto na mama yake wana siri zao. Ameshamuumiza sana, wanamalizana huko huko, lakini anaweza kumalizana mama yake hawezi kunielezea. Mimi ni mjeuri sana na namchukia huyu bwana sababu matendo anayofanya sio mazuri. Kiasi kwamba mimi hawezi kunieleza siri yote, hata mama yake ananyamaza, sababu anajua inaweza kuwa shida. Na mimi nilikuwa mjeuri sana siku hizi, naamua kutulia tu, wala sitaki ugomvi na mtu.